Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma Platnumz.
Yep.
Esma bwana, hapa naona leo kaamua kugusia kuhusiana na madesigner wa Bongo kutogundua vitu mpaka wanasubiria watu wa nje wagundue, alafu wao waje waige.
Okay. Waige, alafu na wenyewe wanajiita ni madesigner. Kwa upo hapa Tanzania, wewe ni mtu wa fashion, ni mtu wa, kwa sababu mtu wa fashion ni mtu ambaye ana create kitu alafu analeta kwa jamii. Sasa wewe unajiita hivyo wakati Esma analalamika hapa, anasema kwamba hawaoni ugunduza kitu kipya mpaka pale wakina Suti Kibega, wakina nani kale ka Noeli na kwenye kama mtu kama fashion kale, wakina Noeli, hata wakina HAMISA hao.
Maanake wakina Suti Kibega, hata Esma pia si aga anamvalisha Diamond.
Yes, na
Ila Hamisa ni nani, Esma ni muuza vitenge Hamisa,
wakina HAMISA wanajiita ni
watu wa mitindo
watu wa ma styles mpya mpya. Hizo style mnazitoa wapi? Mna create nyewe wenyewe au mnasubiri watengeneze wenzenu kule waumize vichwa waje na fashion mpya, alafu na nyinyi ndio mnakuja mnasema hapa sasa wenyewe waliweka hivi, sisi tunaweka hivi.
mnaiga.
Umeona? Kwa hiyo hapo Esma ameweza kulalamika sana kiukweli.
Sasa hapa bwana Esma ameweza kuposti hapa picha za wanamitindo tofauti tofauti, alafu akaja akasema kwamba hivi na sisi lini tutavaa nguo za madizaina wetu? Wenzetu kila mwisho wa mwaka wanatoa nguo za kuvaliwa, mwaka unaokuja mamodo wanapita nazo majukwaani. Anasema kutuonesha na mastaa baada kwamba baadaye ndio wanazovaa kwenye matuzo yao. Anasema mtasema hatuna uwezo, basi ibeni hata idea mbadilishe kidogo basi. Kila siku mamodels kwenye majukwaa nguo mpya za mwaka hamna. Anasema tukivaa mnatukosoa, tuvalisheni, tangazeni nguo mpya za mwaka unaokuja, sio kila siku tunavaa minguo ya harusini mibululo tu. Anasema tunataka mwakani mastaa wavae nguo za madizaina. Anasema madizaina tunao tena wengi tu, sio tunavaa nguo haijulikani hii ni ya kwamba hii ni ya masika au kiangazi.
Kuvaa tu. Kwa maana yake wale wote ndo ile anasema kwamba tunajikuta tunavaa nguo kama juzi alikuwa amevaa Lina, ameiga fashion ya mtu wa nje, alafu wale watu wa fashion wakamkosoa. Nini nini? Wewe nguo hiyo umekosea, Sasa inabidi sana Esma kwamba basi nyinyi mnaotukosoa tengenezeni za kwenu.
Tengenezeni sasa tuvae
Hii tujue kwamba ni fashion hii, ni fashion mpya kutoka imetengenezwa na mtu fulani, tuvae.
ili sisi tuzivae.
Kwa sababu tukivaa ambao tunasema kwamba acha tuzitengenezee sisi wenyewe tumwige mtu fulani, mnatukosoa. Kwa wenyewe kama watu wa fashion inabidi mtengeneze nguo zenu na sisi tu enjoy.
Sasa baada ya Esma kuwa amesema hivyo, komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa sasa kwamba ukivaa hizi nguo ukipita karibu na shule ya msingi unaweza kusababisha maafa jamani.
Niliona ilikuwa ni kama last week Optionai alikuwa alipita karibia na shule, sio kwamba kijijini, si kijiji gani hasa, kwa amevaa vinguo vile sio anavyojiachia. Ukiangalia huku kwenye maziwa kabana tu kidogo nini, afu na chini kavaa kipensi. Wanafunzi walikuwa wanamkimbia, walikuwa wanakimbia, ni hatari. Yaani wote wanakuwa wanakimbia, anawaambia njoo tupige picha, wanakimbia. Sasa namna gani hapa? Kwa sababu walikuwa wanashangaa, afu makucha sasa unajua yale wanavyoweka makucha yale.
Kama jini.
Sasa walikuwa wanamuogopa, hatujawahi kuona mtu wa hivi. Yaani wenyewe walikuwa wanaona kama vile hatujawahi kuona kiumbe kama hiki. Kwa sababu unakuta vijijini kwa sababu maadili sana nini. Kwa hiyo Optionai ameenda kule na makope mara nini makucha afu kavaa hivi, wasema haya ndo majini ambayo tunahadisiwa kwenye vitabu. Watoto wakaanza kukimbia. Kwa hiyo sometime mazingira.
Kwa sasa kwamba ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa niwaambie, mimi Esma nimeandika hapa kwa masikitiko makubwa, kwa makasiriko makubwa. Alafu Esma kaja akasema fara sana wewe. Sasa kwamba arobeba kiti ndo kanichosha zaidi. Kwa sasa kwamba ila huyo wa kiti kiboko sijui yupo hali gani sasa hivi. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba kwa joto hili la Bongo tuvae nguo za hivyo. Wanataka tufe nini?
Yeye anawaambia tu watu wa fashion kwamba na wenyewe waje na design yao kwamba si hivi
So kama hapa hivi anasema kwamba wenzetu kila mwisho wa mwaka wanatoa nguo za kuvaliwa, mwaka unaokuja mamodo wanapita nazo majukwaani kutuonesha, na mastaa baadaye ndio wanazovaa kwenye matuzo yao.
Kwenye matuzo. Kwa Kwa maana yake unakuja na nguo kwamba hii hapa inavaliwa kuanzia labda kipindi cha masika, unavaa ukatoka nayo kwenye joto, unavaa nguo ya hivi, fashion mpya. Sasa sisi huku mtu anajiita na nine designer, si na nine designer, huyu ni nini designer, afu design hu design chochote kipya. Kwa Esma amemind.
Sasa kwamba sasa hizo tuzo tunazo sasa, au hata vigezo vya kuwania hizo tuzo tunavyo basi. Kwamba hizo tuzo za kwenda kuvaa kwamba fashion mpya sana sana, kwamba hivi mamodo na sijui anaposti fashion mpya na nini, mastaa wanapita nazo kwenda kwenye matuzo. Wewe sasa kwamba sasa hizo tuzo tunazo za mastaa wetu kuzivaa hizo nguo kwenda kuwania hizo tuzo.
Wanaweza zikaandaliwa tu tuzo za hapa hapa kwetu.
Hata kama sio kwenye tuzo, unavaa tu hata kwenye event tofauti tofauti, sio lazima matuzo.
Kwenye events tofauti tofauti zipo hizo. Sio tuzo. Kwani hapo umeandikwa kwamba hii ni kwa ajili ya tuzo? Wangapi? Kwa hiyo wote wanaenda kule lazima nguo wanatengenezwa kwa ajili ya hii ni kwa ajili ya tuzo.
Kwa mtu anayevaa nguo.
Kwa hiyo kama una tuzo au haujawa nominated unafanyeje?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hasa dada, madizaina gani tulionao? Na copy na kupaste kila kitu, ubunifu zero. Kwa sababu kwamba madizaina mbona wapo kina FAHYMA, wapeni nafasi.
Waje na kitu kipya. Sasa Famous ndo juzi kati aliweza kuposti manguo akasema kwamba wakamletea list ya watu ambao umekopi kwa wao wote hao, watu kama wanne. Akasema namna gani? Nani ambaye ni OG?
Sema sasa, sema analia hata Esma ameweza kusema kwamba copy ni mbadilishe.
Mweke kitu fulani
Sasa sisi wabongo tunachukua kama kili.
kama kilivyo. Akasema siki ni mchoko kwa muda wa time.
Sema hata Lina mimi watu walimcheka, lakini ndo kubadilisha.
Yeye alibadilika, alikuja kitofauti.
Kwamba yule alikuwa amevaa viatu sijui vya gana gani, ati akapiga viatu vingine.
Akapiga raba. Kwa hiyo wanakuja wanasema kwamba aliishiwa hela, mara alijaribu kuiga kama kitu fulani, kumbe hakutaka kuiga kama kile, ila alikuja tu na idea yake na kwamba na mimi sasa nitakiwa ikae hivi.
Fashion tofauti.
Watu wanasema ulikuwa unataka kuiga, umekosea, unaibisha mambo ya fashion. Watu wa fashion hao unaanza kuwakosoa sana, naambia basi tengenezeni vya kwenu tuweze kununua. Watu wa fashion ambao wanajiita wazee wa fashion, mala ma stylish, si manini.
Huyo anasema kwamba yani hata kuandika ujui. Sasa kwamba fact kabisa dada Esma, sio kila siku kwenye maharusi ni nguva na masolo. Ifike mahali tubadilishe, tuonekane kwamba tuoneshane vitu vya tofauti kabisa na kama wenzetu bwana.
Wa nje.
Kwamba kila siku kwenye maharusi watu wanavaa manguva au mapajama.
Masoro, manguo, yani zile nguo ambazo zimeshazoeleka common, si ni nini. Akijitokea tu mjanja mmoja akaja kitofauti, ndio na trend hiyo siku.
Kwa sababu kwamba Esma andaa show, mwanzo ni mgumu. Ikizoeleka itakuwa ndo kazi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba mambo ya Mama P hayo. Yaani nani Wolper.
Mama P ndio anatengenezaga mambo ya nguo.
Mapajama.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.